Ni Mama Dorothy Mwaluko huyu hapa. Alipostaafu na mimi ndio nikaingia nikachukua kijiti chake. Aliyeanzisha ujenzi wa shule hii, jamani, hadhara hii naomba mtambue, ni mama yetu Dorothy Mwaluko, ndiye alianzisha ujenzi katika shule hii, na mimi nikaja kupokea kijiti, tukaendelea mpaka hivi inavyoendelea. Kwa heshima kubwa kabisa nitambue uwepo wa mwalimu mkuu wa shule hii, Mwalimu Zainabu Mtinda. Mwalimu Zainabu Mtinda ni mwalimu wa pekee, ni mwalimu mzuri sana. Tulipofanya maamuzi kwamba shule lazima ianze, niliulizwa kwamba nikafikiria ni nani nimpeleke mahali pale ataweza kwenda kutuanzishia shule yetu nzuri, shule ya wasichana, shule ya mkoa. Nikaona si mwingine anayestahili bali ni Mwalimu Zainabu Mtinda. Wakati huo akiwa shule ya wasichana Tumaini, mimi nikamtoa kule Tumaini, nikamwambia Tumaini imeshakomaa, sasa nenda ukaanzishe Solya. Na kwa hakika Zainabu hajatuangusha, mwalimu ameanzisha Solya iwe imara na kama mnavyoiona. Nitambue uwepo wa viongozi wote wa chama, tunaye pale mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Solya, tunao viongozi wa serikali, mwenyekiti wa kijiji na wengine. Lakini kipekee kabisa nitambue Mheshimiwa diwani wa kata ya Solya, nimtambue pia ndugu yetu kaka yetu Mlagaza. Jamani, Mlagaza tulikuwa naye, tulipambana katika ujenzi wa shule hii. Shule hii ilikuwa na changamoto nyingi, lakini tukiwa na ndugu yetu Mlagaza tulifanikisha. Lakini vile vile nitambue mwakilishi wa Mheshimiwa mbunge, nimtambue yuko mahali pale na najua atapewa nafasi.
Kama yupo aje atuletee salamu za Mheshimiwa mbunge. Mwakilishi wa Mheshimiwa mbunge yupo? Basi njoo upe salamu za Mheshimiwa mbunge. Tunaye mbunge mahiri kabisa mahali hapa. Manyoni imebahatika. Tunaye mbunge ndugu yetu Mheshimiwa Pius Chaya ambaye ninajua angekuwa si majukumu ya kitaifa angekuwa mahali hapa. Kwa hiyo ninaomba mwakilishi wa Mheshimiwa mbunge angalau wasalimie hadhara hii, maanake mbunge amechangia sana uwepo wa shule hii mahali hapa. Jamani, mbunge wetu oye!
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi na utu. Mheshimiwa mgeni rasmi, niko hapa kutoa salamu za Mheshimiwa mbunge Dr. Chaya. Kipekee